Katika banda hili kazi yetu kubwa ilikuwa ni kukusanya malalamiko yote yanayohusiana na uvunjaji wa haki za binadamu, lakini pia na ukiukaji wa misingi ya utawala bora. Mpaka sasa tayari tumeshakusanya jumla ya malalamiko 33. Malalamiko hayo yanahusiana na masuala ya ardhi, masuala ya ajira, masuala ya ndoa, matunzo, mirathi na kadhalika. Lakini pia tume kupitia banda hili imetoa elimu juu ya masuala ya haki za binadamu na ukiukaji wa misingi ya utawala bora. Jumla ya watu wapatao 69 tayari wamekushapatiwa elimu hiyo katika banda hili. Lakini pia tume imeendelea kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi ambao wanatembelea kwenye banda hili. Na katika migogoro hiyo ambayo au malalamiko ambayo yameletwa mbele ya tume, tayari malalamiko yapatayo 5 yameshapatiwa ufumbuzi hapa hapa bandani. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasubiri wananchi waweze kuleta malalamiko yao, na sisi kama tume tuko tayari kupokea malalamiko hayo na kuweza kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria za nchi. Malalamiko yapo kama malalamiko la kazi, malalamiko la ajira. Tayari wapo walalamikaji ambao walikuja hapa wana malalamiko ya kuachishwa kazi pasi na kufuata sheria za kazi. Tayari mlalamikaji huyo tumeshawasiliana na mamlaka husika, na mamlaka husika tayari imekubali kulipa fidia kwa mlalamikaji huyo baada ya kumwachisha kazi pasi na kufuata sheria. Lakini pia yapo malalamiko mengine kama ya matunzo ambayo kisheria sisi kama tume kuna malalamiko ambayo tunaweza kuyapokea, kuna malalamiko tunaweza kuyaelekeza, lakini pia yapo malalamiko mengine ambayo tunaweza tukayaacha. Kwa nini? Kama lalamiko lile la matunzo, lalamiko ambayo tunaweza kupeleka ustawi wa jamii. Lakini sisi kama tume, kama tunaona kuna haja, kuna haki inapokwa ya mtoto, sisi kama tume tunachukua jukumu la kulishughulikia. Na kweli mlalamikaji amekuja hapa, maafisa wameona kwamba kuna haja ya kushughulikia, tusilielekeze sehemu yoyote, basi tumeshughulikia na tayari mamlaka husika imekubali kulisimamia na kuhakikisha kwamba mlalamikiwa ambaye ndio mzazi atamshughulikia au atatekeleza yale matakwa ya mtoto ambaye anatakiwa, kama vile mahitaji mbalimbali ambayo anapaswa kuyatoa. Changamoto kubwa ambayo sisi tunashughulikia malalamiko, changamoto kubwa ni elimu. Elimu ndogo kwa wananchi. Wananchi wengi wamekuwa hawapati elimu ya masuala ya haki za binadamu, kwamba hawafahamu haki zao za msingi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakuja hapa unaona kabisa huo elimu yake juu ya masuala ya haki za binadamu ni ndogo. Lakini pia changamoto nyingine, kutofahamu au kutojua sehemu husika ambapo wanapaswa kupeleka malalamiko yao pindi ambapo haki yako au haki ya mtu mwingine ita.